Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na kocha hapa Zuberi Mkalaboko. Tuzungumzie mchezo wa dabi ya Dar es Salaam ambayo imechezwa jana pale Benjamin Mkapa, Azam FC dhidi ya Young Africans, na imetamatika kwa suluhu ya bila goli, yani bila bila. Kuna baadhi ya mambo ambayo yametokea katika dakika 90 ndio ambayo tunaenda kuyazungumzia hapa. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila ambapo tunakuwa tunapost kupitia hapa JNR Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Dhamini mkubwa tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, Brand Hotel na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari jumla na rejareja. Kocha Zuberi Mkalaboko, kwa waamuzi ana kwako imekaaje? Vipi mwamuzi umemuonaje bwana?
Sio mwamuzi. Waamuzi nchini ambulance isiyokuwa na huduma ya kwanza. Mtaumwa, utakufa. Waamuzi wetu ni ambulance isiyo na huduma ya kwanza.
Wewe first aid.
Sasa utakufa, maana utakimbizwa mpaka Muhimbili wewe utibiwe kwenye gari. Ndio ninachokiona kwa waamuzi wetu. Mlango ule wa bati ukifungua lazima mpate kelele. Na hawaoneshi dhahiri tutamalizaje hili tatizo. Lakini tatizo la waamuzi sio waamuzi tu, tatizo la mpira na wadau wa mpira wote wa nchi, mashabiki, viongozi, wachezaji, mpaka waamuzi wenyewe na chama chao flat. Sasa hivi wachambuzi ambao ni wadau muhimu sana kwenye marekebisho ya utawala wa mpira duniani, nchi hii wachambuzi ndio waharibifu kweli kwenye mpira wetu.
Wachambuzi
Na tumeharibiwa na tabia za viongozi wanaopenda kusifiwa. Ndio tunaharibu, hatuwezi kusimama tukasema waamuzi, kwa sababu mtu mwingine ukiwasema waamuzi TFF kwenye vikao vyao hawakuiti Shinyanga, sio wanaitaka Shinyanga, hawakuiti, kwa hawezi kuwakosoa. Sasa kama unafanya kazi kwa watu kuitwa na vikao vya TFF, huwezi kusema kweli mpira huu. Ukisema waamuzi, ukisema si mapungufu ya TFF kwenye vikao vyao hawakupi vile vibasha vyao, wana watu wao wanaingiza mpaka kwenye kamati zao huko. Tutawaambia ukweli, hakuna weledi. Tutasema tu, sisi tunacheza mpira tunauona, kwani mnaloga hatujui. Maana ukiwa unaloga hatujui. Sisi tuna shida kubwa. Waamuzi ni ambulance bila huduma ya kwanza. Viongozi wa TFF nao ni ambulance bila huduma ya kwanza. Bodi ya ligi ambulance bila huduma ya kwanza. Mgonjwa akipanda humo ni kufa au kuzidiwa zaidi. Atibiki. Tatizo limetokea jana. Lakini tatizo tumeona mechi ya dabi. Yanga kapendelewa. Mechi ya Namungo, Yanga alipendelewa sio? Rudi mechi za Simba.
nao Simba wamependelewa.
Jamani, kila mechi upendeleo. Juzi na Singida wamenyimwa upendeleo, penalty wamenyimwa. Wamecheza mechi na nani hapo? Mpaka yani sisi mpaka makosa ya waamuzi ndani yabainike na watu baada ya mechi kuchezwa wajifungie na kamera za waanze kupata review ya picha. Haiwezi kuwa hivyo.
Mfano mechi ya jana nani kapendelewa?
Mechi ya jana kapendelewa Azam. Wamenyimwa Young Africans penalty. Azam pia wamenyongwa bomo, kuna faulu zilikuwa ziamuliwe. Sasa unamlaumu nani? Si mwamuzi. Lakini tunarudi, tuko tayari kumaliza makosa ya waamuzi. Kwa sababu kama mwamuzi alikosea mechi ya ukichaja makosa ya jana, Simba nao watakurudisha makosa yao ya nyuma huko. Unaona ilivyo? Ukitaja makosa ya nyuma, Yanga nao watakurudisha makosa ya Simba huko nyuma. Sasa tumeamua kuonyeshana makosa ama kumaliza makosa. Unajua kuwa na jela sio ni kumaliza uhalifu. Uhalifu ni watu wajue sheria ambazo zitawafanya wasifanye uhalifu.
Kuwa na jela sio kumaliza uhalifu.
Sio kumaliza uhalifu. Sisi nadhani kuweka adhabu za kufungia waamuzi ndio tutakomesha tabia za waamuzi. Tuwajengee waamuzi uwezo ili wasiwe wanafanya makosa yanayotuumiza. Sasa hivi unajua kabisa, yaani unajua kabisa waamuzi ni mgonjwa aliyeko ICU, muda wowote hujui nini kitatokea.
Kocha Mkalaboko, tunaamini hawa waamuzi kwani hawana uwezo?
Hawana uwezo, ndio maana wana makosa hayo. Sababu angekuwa na uwezo makosa yangepungua. Lakini ni nani yuko tayari pengine kumaliza makosa ya waamuzi? Hakuna. Niko nani pengine yuko tayari kumaliza makosa ya ushirikina kwenye timu? Hakuna. Kwa nini hakuna? Hata viongozi wa timu wote washirikina. Ndio maana ukiwaambia hebu wekeni adhabu ya kukata alama timu inayofanya uchawi, hawakubali wote, viongozi wa vilabu vyetu wote washirikina. Wekeni adhabu tu, wameomba tangu mwaka gani? Mwaka washirikina. Kwa nini hamweki adhabu za kumaliza matatizo? Kwa nini waamuzi hawa hamwajengei uwezo tukapata waamuzi wenye quality? Tuna tatizo kubwa katika muktadha huu.
Lakini kocha, wengi nimeona mimi bwana napita sana kwenye mitandao ya kijamii huko ndo nakusanya maoni. Wengi wamesifia lakini mwamuzi wa jana akisema baadhi ya makosa ambayo amefanya, kosa kubwa labda hilo la penalty. Kama atahukumiwa kwa hiyo penalty, yani inaonekana kama sio fair kwa sababu ni tatizo la kibinadamu, lakini mchezo kiujumla kama alikuwa ameuwini.
Yaani mchezo hauwezi kuwa bora kama mchezo huo umezalisha makosa. Kwa sababu mwamuzi si akichezesha vizuri asifiwi. Kwetu anasifiwa kwa sababu waamuzi wetu wengi watu wa kuharibu. Kwa hiyo ni makosa, kafanya makosa ambayo yameshindwa kutafsiri mchezo. Kwa hiyo yani utaangaliaje? Wewe tumeangalia makosa, kwa tumeangalia kupatia kwake. Tumeangalia makosa, tukiangalia makosa tunatafutaje wema? Sisi kama Bwana Afya tumeangalia uchafu, hatujatafuta usafi. Tulikuwa tunatafuta usafi tungesema. Tumepata uchafu wake mwamuzi. Nikakataa penalty, kakataa goli la offside. Offside kasema offside sio offside, onside.
Bwana Afya atafuta uchafu.
Ni uchafu tu. Kwa hiyo tupangie sisi tu kama Bwana Afya tutafuta uchafu wake mwamuzi. Na nchi tuzungumze uchafu wa waamuzi, kuutafutia suluhu, sio kushabikia uchafu wa waamuzi kwa sababu imeumia timu fulani. Haya ndio madhara yake haya. Ndio haya.
Kocha Zuberi, tumalizie kwa hapo hapo kwa waamuzi. Mfano kwenye ungwe ya pili kwa unavyoona kama haya yataendelea kutokea, kwa sababu kuna watu wanasema mfano waamuzi wanacheza kama mechi ya jana wakichezesha hivi, yani wengi wanaamini wa mechi ya jana wamenyoka, Yanga kwa bingwa sawa.
Sasa jana wamenyokaje? Wamenyima mtu penalti.
Wengi wanaamini kama Yanga yenyewe ndio inabebwa.
Sasa jana penalti zimekataliwa huko, nani kabebwa? Mapungufu makubwa. Mapungufu makubwa.
Umemsikia hapo kocha Zuberi Mkalaboko amezungumza mengi sana. Pia komenti yako itakuwa ya msingi sana kwa hiki ambacho tumekizungumza, lakini pia ambacho umekiona kwenye mchezo wa Azam dhidi ya Young Africans. Interview hii inapewa udhamini mkubwa sana na JNR Mtita Unisex Saloon, ambapo tunakukaribisha sana wiki hii bwana, tuna ofa kabambe kuelekea msimu wa sikukuu kwa huduma zetu zote katika saluni za kiume na saluni za kike ambazo zinapatikana maeneo mbalimbali Dar es Salaam. Unaweza kusogea katika tawi ambalo lipo karibu yako. Buguruni Rozana pale ipo karibu na mkabala, karibu na kote za polisi pale, lakini pia tuko Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, na tuko pale panaitwa Mikwambe Maliasili Kigamboni, na tuko Kibada shule pale Kigamboni, na Tuangoma kwa Sako, bila kusahau pia Mtoni kwa Azizi Ali. Matawi yetu sita leo nakusubiri kwa ajili yako, wala usiogope muonekano wa saluni zetu, usiogope vioo, mabango yanajieleza. Ukifika pale bango kubwa, kunyoa shilingi 2000 za Kitanzania, kuosha bure, lakini pia kuna huduma nyingine ambazo zinapatikana pale kwa wale ambao wanapenda kuzingatia engo, watoto wa town wanaita hivyo, mpaka black, kuanzia shilingi 3000 na kuendelea, utazingatia engo vizuri kabisa. Lakini pia wale ambao wanapenda mitindo tofauti ya nywele, kupaka bleach, kuweka papo, kuweka wave, basi huduma zetu ni bei nafuu kabisa. Wale ambao wanapenda kuzingatia ngozi zao, mionekano mizuri, afya ya ngozi, kama scrubs za aina zote zipo, pedicure, manicure, steamer, facial zinafanyika kwa bei nafuu kabisa. Katika saluni zetu za kike kuna mitindo yote ya nywele kwa wanawake, kwa wale wadada ambao wanapenda muonekano mzuri, mitindo ya kiasili, mitindo trending ya kisasa yote inapatikana. Weaving, bonding zote zinafanyika kwa bei nafuu kabisa. Kutengeneza kucha, kubandika kope, kote utaweza kupata huduma poa kabisa. Matawi yetu ya kike yanapatikana Mikwambe Maliasili, pamoja pale Mtoni kwa Azizi Ali, mkabala na zahanati ya Mtoni pale ndipo ambapo kuna saluni zetu hizo za kike. Tembelea Instagram page yetu ujionee mambo mazuri zaidi, wateja wetu wakipata huduma safi, lakini pia picha za saluni yetu, mandhari zetu zote, lakini pia utajionea pia wahudumu wetu wakiwa katika mionekano mizuri, pia akiwa wanatoa huduma safi kabisa kupitia Facebook page JNR Mtita Unisex Saloon, Instagram ni @officialjrmtita_unisex, TikTok ni JNR Mtita Unisex Saloon. E bwana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. JNR Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. JNR Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo JNR Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.